Daudi anasema kwenye kitabu cha Zaburi, toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mwenye akili amtafutaye Bwana, lakini hakumuona. Wote wamepotoka, wameoza wote. Nataka nikwambie, mtu mwenye akili kwenye maisha yake ni yule ambaye kwenye maisha yake ameamua kumtumikia Bwana, ameamua kumtafuta Bwana. Huyo ndio Biblia inamtambua kwamba ni mtu mwenye akili. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, hata kama ofisini kwenu wanakuona una akili, hata kama wengine wakikutazama wanakuona kwamba unafahamu, lakini kama haumtafuti Bwana, Biblia inasema umepotoka, umeoza, umeoza. Asubuhi ya leo umeoza, wewe ambaye hujaamua kutafuta Bwana kwenye maisha yako. Lakini mtu mwenye akili ni yule ambaye ameamua kumtafuta Mungu. Sikiliza nikupe ushauri ndugu yangu, sisi tumeamua kumtafuta Bwana na Biblia inatutambua na mbingu inatujua na watu wote wanatujua ya kwamba tuna akili njema kwa sababu tumeamua kumtafuta Mungu. Nikwambie kitu, ukitaka kuwa na akili, chagua kumtafuta Mungu. Ukitaka kuto kuharibikiwa kwenye haya maisha, ukitaka kuona mafanikio kwenye kila kitu unakifanya, chagua kumtafuta Mungu.